Subiri mwili uweze kufika hapa na kesho utaagwa pale viwanja vya Leaders. JOKATE, pole kwa msiba.
Asanteni, poleni pia. Ni msiba wa Tanzania wote na pia najua ni wana Afrika Mashariki kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya ilikuwa haitazamwi tu Tanzania, lakini ilikuwa inatazamwa na wote waliokuwa wanaweza kupata access ya kazi zake. Kwa hiyo ni pole kwangu, lakini pole kwa watu wote ambao walikuwa wanafuatilia kazi zake na ambao wameguswa na msiba.
Okay. Umebahatika kufuatilia movie zake tangia huko miaka ya nyuma, labda ni nini hasa ambacho ulikuwa ukijifunza mara nyingi sana ukitazama movie za ambazo ameshiriki Grace Mapunda?
No, kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ukiachana na uigizaji wake, umahiri wake, ni jinsi ambavyo ameweza kudumu kwenye tasnia kwa miaka yote hiyo, na ukimwangalia huwezi kujua kama alikuwa na miaka ile ambayo anayo. Unaweza kadhani ni mdada tu. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona watu ambao wanathamini vipaji vyao, wanavitumia vizuri vipaji vyao, lakini hawajiachii. Yani alikuwa ni mdada smart, ambaye anajipenda, ambaye anapenda tasnia yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumkumbuka kwa hivyo.
Karata yake inatajwa sana kama mwanamke ambaye alikuwa na upendo, mara zote amekuwa akiwaunganisha wasanii pale ambapo wanakuwa na matatizo. Nadhani utakuwa pia umelisikia hilo kutoka kwa wadau mbalimbali, na wewe ni rafiki wa karibu sana na wasanii na umepita pia kwenye hii tasnia.
Yeah, sure.
Unawaambiaje vijana ambao walikuwa wakifuatilia?
Mimi nasema tuige mfano mzuri kama ulivyosema wewe mwenyewe, alikuwa ni mtu anayependa kuunganisha watu, kuleta wanatasnia pamoja. Nadhani sisi wote ni mashahidi kwamba duniani hapa tunapita na maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Pengine tutakuwa tuna maisha marefu zaidi chini ya ardhi futi 6 kuliko maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo maisha hapa duniani ni zawadi, na kwa sababu ni zawadi na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tuitumie vizuri. Unajua, ukiwa mdogo, kijana zaidi, unaweza ukaona vitu ni vyepesi, uka take for granted, ukaona maisha tu ndo haya, lakini ukizidi kukua unakuja kugundua kwamba maisha ni zawadi na lazima tuitunze. Na sehemu jinsi nzuri zaidi ya kuitunza ni kushirikiana na wenzako vizuri, kuwajali wenzako, kuwapenda wenzako, kuwaleta watu karibu, kufanya vitu kwa mashirikiano na kujua kwamba kila mtu ana nafasi ya kuacha alama ambayo ni njema na chanya zaidi hapa duniani. Na kwangu mimi nimejifunza pia kitu kutoka kwake kwamba inanipasa kufahamu siku zangu hapa duniani ni chache, na inawezekana kuna watu tunapishana, tunakoseana, tuombeane radhi, tuombeane msamaha, maisha yaweze kuendelea na tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tusemane kwa wema pia.
Sawa. Labda kifo hiki cha marehemu Grace Mapunda kinatengeneza taswira gani sasa kwa watu ambao wako kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia filamu?
Taswira ipi sasa unataka itengeneze?
Watu wanasema watu inabidi wawe makini, wamkumbuke Mungu, nyakati ni za mwisho hizi.
Sasa wewe huwezi kutoa haya mawaidha, tuwachie viongozi wa dini wayatoe, unajua. Lakini kama kila mtu anavyosema, kinapotokea kifo pia ni mawaidha hai kwetu sisi ambao tumebaki.
Sawa.
Tasnia ya filamu kama filamu ni pigo kubwa sana. Walipi la kuambia familia ya Huba na familia pia ya Apende Bongo Movie?
Tunawapa pole na tumesalimia watoto wake, tunawapa pole, tunawasihi wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki, lakini zaidi ni kumshukuru Mungu kwa maisha, na kuendelea kumwombea marehemu na kujiombea hasa sisi wenyewe tuliobaki duniani, ili na sisi mwisho wetu uweze kuwa mwema. Na kama nilivyosema, Mungu amemjalia ameweza kuishi miaka aliyoishi. Kuna wengine wanazaliwa tu Mungu anawachukua, wengine miaka 5 Mungu anawachukua na kadhalika, lakini yeye Mungu amempa neema ya kuweza kuishi miaka yote hiyo na akaishi vizuri kwa kutumikia tasnia ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Kwa hiyo
Mi naomba kwa kumalizia, mheshimiwa, ni miezi kadhaa tu imepita tangu ifanyike faraja ya tasnia Leaders pale, na leo limetokea hili jingine.
yeah.
Pengine kwa namna kwenye kuliboresha lile, labda itokee kwa kuna sehemu ya makumbusho ama kumbukumbu za wasanii, sio tu kuwafariji vile, labda kuna sehemu ambayo tunaweza tukamwangalia Grace Mapunda, tamthilia ambazo au vitu ambavyo ashafanya nyuma, kuna sehemu special aidha vizazi kuja kujifunza au mataifa mengine kuja kuwaona malejendari ambao wamefanya vizuri katika nchi yetu.
No, nadhani itakuwa ni kitu chema, na mimi ni muumini wa kuweza kurithisha vizazi vijavyo yale mambo mazuri, kumbukumbu njema na nzuri ambazo kama nchi tumepitia. Na katika kumbukumbu njema ni alama zilizoachwa na hii tasnia hii ya sanaa ya uigizaji na filamu.
Na ni nzuri ikiwekwa kwenye kumbukumbu, lakini hata wale watu mashuhuri maarufu watu wakajifunza kutoka kwao, kwa sababu na wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa chanya kwa jamii yetu. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono hilo wazo kwamba ni lazima tuwe na sehemu ya kukumbuka hawa wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini ambao wamekuwa na mchango, na inaweza isiishie tu kwenye tasnia hii. Tunao watu waliobuni mambo mbalimbali, waliovunja rekodi mbalimbali ndani ya nchi. Ni vizuri tukaweka hizo kumbukumbu vizuri zikafahamika na vizazi vijavyo wakajua kwamba tulikotoka ni hapa. Unajua sasa hivi kwenu nyinyi watoto wa 2000 sio mnajiita eh? Watoto wa 2000, hata mimi kidogo nafanana na mtoto wa 2000 eh? Watoto wa 2000 inaweza sio rahisi sana kujua, kwa mfano kama nchi, kwamba maendeleo haya ambayo tumeyapata unaweza uka take for granted kwa sababu wewe umezaliwa umekuta barabara, lakini ukimuuliza mzazi wako ambaye yeye kipindi kile amezaliwa anatumia siku 5, sisi kwetu ni Ruvuma, kutoka mkoa wa Ruvuma Mbinga kule ama Songea kufika Dar es Salaam kutafuta elimu chuo kikuu cha Dar es Salaam anatumia siku 5. Leo hii ukiamua kwa barabara unatumia masaa 12, ukiamua kwa ndege unatumia lisali moja. Ukiamua sasa reli ikifika mpaka kule, maana mipango ya reli iko itafika mpaka kule, inapunguza masaa. Kwa hiyo ku appreciate tulikotoka inaweza kawa ni ngumu, lakini ukiwa na vielelezo, una maktaba ambazo zinasema na unahimiza vijana watembelee maktaba wakafahamu tulikotoka, tulipo na ambapo inabidi tuelekee, itarahisisha sana watu kuelewa kwamba okay, kumbe tulikuwa huku, kumbe hapa tulipo kazi imefanyika, na sisi tuna wajibu wa kuona, kujitafakari na kuona tunaweza kuwa na mchango gani zaidi, kwa sababu wale wamefanya kwa nafasi zao, lakini sisi je? Umeelewa eh? Kama tasnia ilikotoka ilikuwa ina vibe, leo amekuja Lamata ameongeza chachu, na mimi nampenda kutoka moyoni Lamata. Lamata sidhani kama nilikuwa na mtext tu DM Instagram, nikatafuta mpaka mimi mtu nikimpenda naweza nikatafuta mpaka namba yake.
Yeah.
Nilifanya hivyo kwa Zuchu kwa sababu nilikuwa namfurahia, na kwa Lamata. Lamata mimi yani sijui kama waliwahi kunitafuta direct ile, lakini mimi nilimtafuta yeye kwa sababu nilikuwa nafurahia kazi yake na jinsi alivyoleta changamoto mpya ndani ya tasnia, kwa sababu tasnia ilikuwa imeonekana kama imelala, umeelewa? Lakini kila mtu akirelax kwamba imelala, wakati tunajua tulikotoka ilikuwa inaamshamsha kweli kweli. Lamata amekuja ameamsha tena ile hisia, amekuwa ni mbunifu. Sasa Lamata naye ni sehemu ya wale history makers ndani ya nchi yetu na ndani ya tasnia, ambaye na yeye ni lazima tumkumbuke, na pengine sio tusubiri mpaka mtu apite mauti yamkute. Na maana tuna tuzo, tuna hizo platform kama zile, lakini ni vizuri zaidi tuwakumbuke watu wakiwa hai, ili na wao wafurahie, wapate maua yao wakiwa hai, wajue okay, na mimi kweli nilikuwa na mchango. Hakuna mtu hapa ambaye hapendi kupongezwa, sio? Ama kuambia wewe umefanya kitu kizuri. Hata mtoto mdogo ukimwambia hapo umepatia, anapata moyo zaidi wa kuendelea kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo wenzetu kama kina Lamata wakiendelea kutiwa moyo na kuenziwa wakiwa hai, wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ni muumini wa hilo nilosema, lakini pia ni muumini wa kuona jinsi gani tunaendelea kuwatambua watu ambao wanathubutu, kwa sababu huwa waliofanya kwa kweli ni uthubutu. Mama yetu naye alifanya uthubutu, kwa sababu kuishi kwenye tasnia miaka yote hiyo si kitu kirahisi. Kwa hiyo mimi ni muumini wa watu kuenziwa kwa yale michango aliyoitoa, ni jambo la msingi sana.
Kwenye kulihakikisha hilo ya kwamba mnawaenzi watu wakiwa bado wako hai.
Unaweza kuniuliza mimi ni wizara, tutashauri kwa sababu sisi ni sehemu ya chama, tutashauri kwenye vikao, kupitisha sera, tutashauri wizara husika kwamba hili walichukulia kwa haraka, kwa haraka na walichukulia kwa uzito wake, kwa sababu ni lazima tuwe na kumbukumbu, ni lazima tuwe na maeneo yanao waenzi watu ambao wamekuwa na michango mizuri kwenye jamii. Tayari tuna kumbukumbu, tuna hizo watu, lakini kuna vizazi vipi ambao wanakuja na wao alama zao walizoziacha zikumbukwe.
Labda kwa watu wa kusema Lamata labda. Sawa sawa.
Sina cha kusema kwa kweli.
Lamata, sema bana. Unajua kuna katika vitu vizuri nimemsikia hapa Madam Jokate akizungumza na akitoa maua ya wazi kabisa. Unajua Watanzania tuna ule utaratibu, mtu mpaka lazima atangulie mbele za haki ndio aje kuzungumziwa vizuri. Umezungumziwa vizuri na yeye yuko hapa, umeipokeaje? Unaizungumziaje?
Mimi nashukuru sana kwa hiyo nafasi ni kubwa kwangu na nimefurahi kutoka moyoni. Sijui nisemaje, yani nashindwa. Yani leo siku yangu sio nzuri sana kuongea, lakini nashukuru sana, sina cha kusema.